Hali iko namna gani siku ya leo ya mgomo huu?
Na Lofty, leo tutakuwa nazungumzia jambo jingine tofauti kidogo, kwa sababu kumekuwa pia na suala la wanafunzi wa vyuo vikuu kusema kwamba wao wanaona wataanza maandamano kutokana na kwamba wameweza kuongezewa ile ada ya fedha, ambapo tumefahamu kuanzia mwaka ujao vyuo vikuu vimesema vitakuwa vinaongeza karo, na ndio tumeona baadhi ya vyuo vikuu wakiwa wameandamana. Tumeona chuo kikuu cha Nairobi, lakini sasa hivi pia tumeona vyuo vingine kama vile chuo kikuu cha Masinde Muliro katika eneo hili vikitishia kwamba wale wanafunzi wakisema watakuwa wanaingia barabarani kusema kwamba wameghadhabishwa na wanaimani kwamba wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia zile fedha. Leo nimekutana naye katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia, yupo katika ziara eneo la Magharibi hapo katika taasisi hii ya Sigalagala, ambapo wamekuja tu kutathmini vyuo 9 vya kiufundi ambavyo vinapeana mafunzo nchini kuangalia ubora wao, na nikasema ni muhimu tuweze kugusia sana lile suala la karo. Lakini kabla ya hayo, karibu kwenye KTN News tufahamishe kwa nini leo umefika hapa kwa undani, alafu tutazungumzia mengine katika muda mfupi ujao.
Asante sana. Leo nimeja hapa na ninashukuru wasimamizi wa chuo hichi cha Sigalagala, Vihiga County, ambacho ni National Polytechnic. Nimekuja hapa ili kutathmini ya kuwa mitihani inaendelea kulingana na vile sisi kama serikali tumepitisha mitihani ifanywe. That is quality standards for examination, assessment, practicals and orals. Sasa mimi mwenyewe nimejileta hapa Vihiga Sigalagala National Polytechnic kwa suala muhimu sana la kuangalia ya kwamba yale tumeyasema yanafanyika na wanafunzi wanapata hadhi ya pesa walizolipa, ya masomo waliosoma, na sisi kama serikali kuangalia ya kuwa vijana tunaohitimu katika vyuo hivi waende nchini yetu wana qualifications zinazotosha ambazo zitajenga nchi yetu na zitakaleta maendeleo katika industry ile tunasema that the industry will get the deserving students out of the courses they have done here. Hatutaki tuwe na watu wale wakienda nje wanapata mitihani hapa wanapita, lakini wakifika kule nje hawawezi ujenzi wa mawe, hawawezi ujenzi wa mabarabara, mambo ya kuweka maji na stima hawawezi. Tunataka kuhakikisha wanaohitimu kutoka vyuo hivi, especially chuo hichi cha Sigalagala, ni wanafunzi shupavu wa Kenya watakaoendeleza nchi yao kwa ujenzi wa kifahari na ujenzi usio na matatizo yoyote yale.
Na kando na hayo, tumeona lile suala ambalo lina tumbo joto sana hivi, walikuwa wanasema kwamba vyuo vikuu vitaongeza karo kuanzia mwaka ujao. Vyuo vingi wanafunzi tayari wameanza maandamano. Tumeona Nairobi, wale wa kama hapa kuna chuo kikuu cha Masinde Muliro wanasema hawataweza kulipia. Wewe ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu, labda binafsi maoni yako yatakuwa ni yapi?
Wacha niseme hivi, na nitasema kibinafsi na kirasmi. Binafsi, haiwezekani kamwe kuongeza karo katika maisha ya wazazi wetu yaliyokuwa ngumu. Tunajua COVID na mambo mengine yameharibu uchumi. Hatuwezi ongeza hata peni moja katika malipo ya vyuo vikuu, that is university school fees. Kirasmi niseme hivi, sisi kama serikali, Ministry ya Education, Wizara ya Elimu, sio sisi tulitoka na huo mfumo na sio sisi tulitoka na mapendekezo ya kuongeza. Mapendekezo haya yalipendekezwa na Council of Vice Chancellors, kongamano la wasimamizi wa vyuo vikuu, wakaenda bunge kuongea na Committee of Education kusema sisi tunataka kuongeza pesa ili tupate pesa ya kuendeleza masomo. So wanangoja wapewe ruhusa na bunge. Sisi kama wizara hatuyajui yale. Na ni vizuri niseme hivi, watu wasiseme hey, serikali, mkilaumu serikali mnakosa. Maanake mimi kama msimamizi, katibu msimamizi ama msaidizi wa minister, waziri, hakuna jambo kama hilo nimeona. Hakuna jambo kama hilo waziri ameona. Hamna jambo kama hilo katibu mkuu katika University Education Department ameona. Kwa hivyo kulaumu Rais Kenyatta, kulaumu serikali ya Jubilee, kulaumu wizara ya elimu, kulaumu kijana kama mimi, wakisema ati kijana yule hata hajui tunafinyiliwa na ni kijana wa kututetea. Hapo sisi hatuyajui yale, na mimi nilisema ikiongezwa nikiwa pale uhai kitaumana. Na nilisema so, nikauliza uliza pale nikasikia Sisi mpango huo haujulikani na hautambuliwi na hautapita. Kwa hivyo niwaambie wanafunzi walio Maseno, walio Nairobi, walio KU, walio Taita Taveta, walio Pwani, mwanafunzi yeyote anayesikiza haya ambaye ako university ama anatarajia kuingia university chuo kikuu, hamna mtu yeyote atakayeongeza karo ya ile tunalipa 16,000. Ikipita hapo ujue sio sisi, na hatutaitikia Vice Chancellor yeyote atilie kidole mpango kama ule. Pesa zikiongezwa, ofisi yangu imefunguliwa, muje mniambie beyond 16,000 tumeitishwa 1,000 ama 500. Sasa mimi mwenyewe nitaweka hayo kama ni vita ambayo lazima nipigane na serikali ipigane. Sisi kama serikali ya Uhuru Kenyatta tuko na haja na maisha ya wanafunzi, tuko na haja na tunaelewa maisha ya uchumi ya wazazi wetu, na tunajua 16,000 bado ni mingi sana. Tunaangalia kama miaka ijayo tutaweza kuweka elimu ya juu ikuwe bure kama vile iko katika nchi za Norway, Finland, Spain. Hata sisi kama Kenya, university education can be free. Those are some of the goals we are casting. Mtu akianza kusema anaongeza saa hizi, sisi tukienda hivi kama serikali ya Uhuru, yeye ajue anaenda upande huu. Sawa sawa. Kwa hivyo watu watulie na Kenya yote itulie. Hamna mpango kama ule utakaofanya na utakaopitishwa na serikali.
Lakini Zack, vyuo vikuu vinasema labda maisha yamekwenda juu, dola imepanda, labda zile fedha wanazopewa na serikali haziwezi kukidhi mahitaji yote ambayo wako nao.
Ni kweli hata nyumbani si ni vile vile. Si maisha ikienda, dola ikienda juu kwa university inaenda juu kwa mwananchi. Dola ikiharibu maisha na ununuzi wa vitu, university inaharibu hata mifukoni na boma za wananchi. Hata sisi serikali maisha imekwenda juu na tunaambiwa tuongeze. Madaktari wanasema ongeza mishahara, nurses wanasema ongeza mishahara, walimu wanasema ongeza mishahara, lakini sisi hatujasema ongeza ushuru. Kwa hivyo we must find a way of working towards bringing amicable solutions to ourselves. Kwa hivyo university wako na njia nyingi za kutafuta pesa. Usisahau pale katika ministry tuko na the University Research Fund. Kama kuna pahali ma university wanaweza wakapata pesa mingi ni katika research. They must accelerate research to attract more donor funding for research. Na pesa itapatikana. Na pia university must be innovative. They must provide solutions to the places they are excellent on. Ndio sasa waweza kuattract pesa kutoka kwa hata Wanakenya walio na pesa mingi wao wenyewe waseme mimi nitatoa pesa kama mpango fulani, mtaleta suluhisho ya jambo hili. So university must find money alternatively ndio waweze kufanya mipango na miradi walionayo. Lakini hatutaitikia waingie katika mifuko ya mama na baba na wananchi wote ambao wanafunza watoto wao katika vyuo vikuu.
Asante sana. Labda kuhitimisha tu, naweza zungumza na mmoja wa nyinyi mlio hapa, tufahamishe kwamba nyinyi mtihani unaendelea na tumeona kulikuwa na changamoto za corona nini na nini, kwa sekunde 30 tu.
Asante sana. Mimi ni Timothy Luchiri, Deputy Principal in charge of Administration. Nataka kuchukua hii nafasi kumwalika CS Zack Kinuthia na wale ambao walitembelea shule hii kuja katika hii shule. Familia ya Sigalagala inawaalika. Tunashukuru sana kupata nafasi kuja kututembelea.
Mtihani unaendelea kama ulivyoratibiwa.
Nikielekea kwa mambo ya mtihani, mtihani unaendelea vizuri vile tulipanga na kila kitu nafikiria kiko shwari. Hata wale examiners wako wanaendelea na mtihani vizuri. Students are well prepared, they are doing the exams.
Karo mtaongeza pia na nyinyi?
Sisi hatujawahi kuongeza karo ya shule. Yes, tunapata ufadhili wa kutosha kutoka kwa serikali na hapo hapo ndio tunatilia wanafunzi. Tunapopata wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, wale wanaokuja kutoka sehemu familia ambazo hazijiwezi kabisa, wao tunawapatia nafasi ya kuapply. Tuna mpango ya serikali ya capitation inatupatia pesa
Na zinatosha.
na zinatosha.
Kumalizia tu kwa usawa wa kijinsia, naona kuna dada hapa, tufahamishe jina lako na useme mawili matatu tu kwa kifupi.
My name is Sophia Ndolo. I work for TVET CDACC. TVET CDACC is a state corporation that is in charge of curriculum development and assessment for the TVET sector. We are conducting assessment in 9 institutions, Sigalagala be one of them. And we are glad today that the assessment has been occasioned by our Honorable CAS, Zack Kinuthia. And we have industry assessors here and TVET trainers also.
And we are ensuring that we are assessing trainees against national occupational standards, which industry experts have given us, so that we ensure that when you're assessing trainees, they meet the industry demands. And also I would like to say that TVET CDACC also has developed 400 occupational standards in level 3, level 4, and level 5. And then for level 3, entry requirement for any level 3 is a KCSE, the KCPE certificate. Level 4 is KCSE certificate. Level 5 is KCSE D, and level 6 is KCSE C minus. So I would like to urge the youth to enroll in CBET courses. There are no failures, and we have so many opportunities. And even if you enroll in level 3, you will progress up to level 6 and even up to the PhD level. Okay.
So in short what you are saying, kwa kurahisishia watazamaji wangu kwa Kiswahili, kuna baadhi ya zile taaluma ambazo mnadhani zina umuhimu zaidi wale wanafunzi wakisoma kwenda kule nje.
Ndio, ziko. Okay.
Asante sana. So Lofty ni katika chuo hiki cha ufundi cha Sigalagala ambapo katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu amekuwa akizuru hapa, na wamesema wanazuru vyuo 9 kuweza kuhakikisha kwamba vinapeana yale mafunzo ambayo yamefikia kiwango kinachohitajika, na kando na hayo kuhakikisha mtihani ambao unaendelea kwa sasa unafuata zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa. Na amesema hakuna kuongezwa kwa karo kwa vyuo vikuu tunapoelekea mwaka mpya.
Asante Willy kwa taarifa hiyo. Sasa tuelekee katika kaunti ya Kitui na ni katika kiwanda cha Kikotech ambako maafisa wa serikali wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu wanazuru kiwanda.